Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawakaribisha watu wote katika madhabahu ya upatanisho. Kanisa letu lipo hapa Makuyuni. Ni kanisa ambalo kwa kweli linawahudumia watu wengi sana. Tunawahudumia watu kutoka maeneo mengi, na wanapofika hapa madhabahuni pa Bwana wanapokea uzima, wagonjwa wanapona, wenye mahitaji mbalimbali wanapokea mahitaji yao. Kwa hiyo watu wa Makuyuni wote tunawakaribisha sana katika madhabahu ya upatanisho. Ikiwezekana unaweza ukawaleta wagonjwa, unaweza ukaja na mahitaji yako, na utakapofika hapa utapokea uzima kwa jina la Yesu, kwa sababu mahali hapa tunamtaja Bwana, tunamtaja Jehova, na mahali hapa ni mahali ambapo Yesu anawapatanisha watu pamoja na Mungu wao. Kwa hiyo ninakusihi kwa jina la Yesu ukaribie kabisa hapa katika madhabahu ya upatanisho. Tuko katikati ya mji wa Makuyuni, na ukisimama barabarani na kuangalia upande wa kaskazini unatuona ama unaona madhabahu yetu ama madhabahu ya upatanisho. Kwa hiyo tunawakaribisha kabisa. Njooni na wagonjwa mtamuona Bwana, njooni na wasiojiweza mtamuona Bwana, njooni na mahitaji yote mbalimbali mtamuona Jehova akiwajibu, kwa sababu watu wengi wamefika hapa na Mungu akawajibu mahitaji yao. Wengine walikuwa wanatafuta kazi, Mungu akawapa kazi. Wengine walikuwa wanatafuta wachumba ama wake, Mungu akawapa. Wengine walikuwa wanatafuta vitu mbalimbali na Mungu wetu akawajibu. Kwa hiyo ninakusihi mwana wa Makuyuni na viunga vyote vya Makuyuni, karibuni sana, kwa sababu mtakapofika hapa, hapo ndipo mtakapouona mkono wa Bwana. Kwa hiyo ninawaalika kabisa, karibuni pia Jumapili hii inayokuja, maana mahali hapa tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 4. Ibada yetu itaanza saa 4 alafu baadaye itaendelea mpaka saa 7, na tutakuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Yeye atatuongoza, Mungu wetu atatuelekeza, Mungu wetu atashuka mahali hapa kama moto na kujibu mahitaji yetu. Nataka nikuhakikishie ya kwamba utakapofika hapa utamuona Bwana. Hebu jaribu, njoo hapa, alafu utamuona Mungu ambaye tunamtumikia. Utakapofika utauona utukufu wa Mungu ukiwa umekufunika. Kwa hiyo nataka nikusihi mtu wa Makuyuni na viunga vyote, watu wote walioko maeneo ya Mswakini, Mswakini Juu, Naitolia na maeneo ya Lemion na maeneo ya Makuyuni Juu na maeneo ya Naiti, karibuni wote. Watu walioko Zaburi tunawakaribisha wote kabisa, karibuni, maana mtamuona Bwana mahali hapa. Watu walioko Islalei karibuni, watu walioko Mtombu karibuni, watu walioko Kigongoni karibuni, watu walioko Selela karibuni, walioko Karatu karibuni. Na kwa sababu pia tumekuwa hapa tukiwahudumia watu kutoka Ngorongoro, watu kutoka Kiteto, watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, tunawahudumia hapa, na wengine wanatoa shuhuda zao, wanasema hakika katika madhabahu ya upatanisho tumemuona Mungu. Wanakuja watu wana majini, wana mapepo, wamefungwa, Mungu anashuka na kuwafungua. Kwa hiyo nataka nikuambie mtu wa Makuyuni, karibu na wewe mahali hapa utakutana na Mungu ambaye tunamtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibuni sana watu wa Mungu, tunawakaribisha katika madhabahu ya upatanisho. Basi nikwambie kwamba kama utatoka maeneo ya Mswakini ama Naitolia, utakapotoka kuelekea Arusha, utakapofika Makuyuni, basi ukifika karibu na sheli ya Engeni pale, basi kanisa liko upande wa kaskazini, ni karibu kabisa, inaonekana. Lakini kama utatoka Naiti, basi utafika katika sheli ya Engeni, basi utaangalia kaskazini, utaona kanisa lilipo. Lakini ukitoka Lemion, basi Njoo Makuyuni, ukifika ulizia sheli ya Engeni utaonyeshwa, na kanisa liko karibu na sheli ya Engeni. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote watakaotoka Karatu. Kama utatoka basi Karatu, ukishuka stendi ya Arusha, basi unageuka upande wa magharibi kama hatua 30 hivi utaikuta kanisa liko karibu kabisa kwa upande wa magharibi. Lakini kama umetoka kwa gari upande wa Naiti ama Miti Moja ama Nanja ama Kisongo ama Dukabovu ama Monduli au Arusha umetokea yenyewe, ukishuka pale stendi basi unaangalia upande wa kaskazini, hatua kama 20 utaliona kanisa liko nyuma ya majengo yaliyoko hapa karibu. Na kanisa liko karibu kabisa, lipo barabarani. Kwa hiyo watu wote kwa kweli tunawakaribisha, na mtakapofika mahali hapa basi mtakutana na Bwana. Lakini pia tunasema kwamba wewe utakayeangalia video hii, tunapatikana YouTube, basi utakapotuangalia basi ninakuomba basi ualike na wengine ili kwamba tuje tukashiriki ibada hii ya Jumapili ya leo ama Jumapili hii inayokuja, wote kwa pamoja. Mwalike mwenzako, mwambie twende madhabahu ya upatanisho, tutakwenda kumuona Bwana. Usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu yoyote, na usiondolewe hofu na mtu awaye yote. Hebu fika, utamuona Bwana mwenyewe. Tunakukaribisha kabisa kwa upendo, tunakupenda sana mtu wa Makuyuni, tunakuwapenda watu wa Tanzania, tunawapenda kabisa wote. Karibuni madhabahu ya upatanisho. Kwa kweli tunawapenda kabisa, kwa kweli tunawapenda kabisa. Kwa hiyo karibuni sana wote, na mjisikie kabisa kwamba mmefika madhabahu ya upatanisho, mahali ambapo Mungu anapatikana, ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo karibuni wote na wakaribishe na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi wewe ambaye utakuwa uko mbali ama utasikia video hii, ninakuomba basi nikutakie baraka za Bwana. Mungu akutunze, Mungu akulinde, neema yake iwe juu yako, wokovu wako uwe juu yako, na utukufu wa Bwana ukufunike kabisa. Na hata kama kuna mahali ambapo unaumwa, basi ukapokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa damu ya Kristo, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako, kama biashara yako imekuwa inasuasua, basi hebu lete sehemu ya vitu vya biashara yako. Unaweza ukaleta kitu chochote kile, utakapofikisha kwenye madhabahu ya upatanisho, basi tutaiombea na Mungu ataibariki kazi yako ama biashara yako. Mungu atakupa mtazamo mpya wa biashara yako. Mungu atakupa uelekeo mpya wa biashara yako. Kama kuna shida mahali popote, hebu njoo. Unaweza ukaandika kwenye karatasi hiyo shida ukaja nayo. Utakapofikisha mahali hapa, tutakapomwita Mungu mwenye nguvu, yule Mungu wa Eliya aliyemuita akashusha moto, tutamuita mahali hapa na Mungu atashusha moto, atavunja vikwazo kwenye biashara yako, atavunja kila kikwazo kwenye kazi yako, kila kikwazo kwenye biashara yako, na kama magonjwa ataondoa magonjwa kwenye mwili wako, na wewe utabaki salama, na wewe utabaki ukiwa mzima, na wewe utamtukuza Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuomba basi ukaribie Jumapili hii, tutamwona Bwana. Tutaanza ibada yetu saa 4 hapa mpaka saa 7 kamili tutakuwa tumemaliza ibada. Na wewe utakwenda nyumbani ukirukaruka kama kulungu, kama ndama, ukiwa umeshinda na ukiwa umepokea uzima kutoka kwa Bwana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen. Asanteni sana na karibuni sana, na ninawatakia heri ya siku ya leo. Amen. Amen.